Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Vijana, Bwana asifiwe. Au vijana mnabana, mtu hata akisema msemi hata ameni hata nini, mashida gani? Kama wazee vile. Amen. Basi niwashukuru kwa watumishi wote ambao umetoa neno. Hivyo ndio itakuwa sasa taratibu zetu. Kuja kijana, andaa neno. Sasa usiache kuja. Usikimbie kwa sababu unajua au ukachelewa kwa sababu unajua mtu utatoa neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaandaana. Unajua siku ya siku mama akisimama hapa, huyu anatoa neno, huyu anahubiri, huyu anaombea, hata mwenyewe atafarijika, atajua kumbe analea, si ndio? Atajua kumbe kazi yake sio bure. Ndivyo ambavyo sasa tunataka tuonyeshe kwamba kazi yake sio bure. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa yale maneno yote ambayo yameachiliwa hapa. Mungu Baba, tunakushukuru, asante kwa kila mtumishi ambaye umemtumia mahala hapa kwa ajili ya siku hii ya leo. Ndivyo Mungu Baba, leo tumepanda kama mbegu jinsi ambavyo ilivyotokea ya kwamba wale watumishi waliosimama mahala hapa, ndivyo ambavyo mbegu hii itakuwa. Tutakuwa na vijana wengi ambao wana uwezo wa kuongea na Roho Mtakatifu wakatulisha chakula, tukafunguka na Mungu Baba, hata tukaenea hata wilaya, hata mkoa, hata mataifa, katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho umekipanda kwa mama yetu ndicho ambacho Mungu Baba kimekuja ndani yetu na kikaenee na kuenea na kuenea katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa neema ya Mungu tunaingia katika somo kuu la siku ambayo Mungu ametuandalia. Kama unaandika, andika jinsi Mungu anavyotumia majira mapya kukupa mwanzo mpya. Jinsi Mungu anavyotumia majira mapya. Majira ni kama msimu mpya, kukupa mwanzo mpya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba tupo katika majira mapya. Huu ni mwaka mpya wa 2024. Kwa hiyo haya ni majira mapya na huu ni msimu mpya. Kwa hiyo unaweza kuweka vizuri jinsi ambavyo Mungu anaweza kutumia 2024 kwa ajili ya mwanzo mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tunaposema majira mapya au mwanzo mpya, haiendi tu katika mwaka. Inawezekana tunapoingia katika majira haya mapya ama katika msimu huu mpya, haya ni majira mapya. Lakini kuna mtu mwingine majira mapya kwake ni ile siku ambayo amefunga ndoa, anapoacha kule kuwa upeke wake, akaolewa ama akaoa, ameingia katika majira mapya ama msimu mpya. Hapo ndipo ambapo Mungu anaweza akatembea naye katika mwanzo mpya. Kuna vitu ambavyo huwa ni mwanzo mpya katika ndoa yake, kwa hiyo anaanza naye. Kuna mtu mwingine majira mapya kwake ni namna ambavyo amemaliza elimu yake ya darasa la 7, ya form 4, ya form 6, ama degree yake ama kozi yoyote ile. Pale anapoanza yale anakuwa ni majira mapya ama inakuwa ni msimu mpya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anaweza akatembea naye katika huo mwanzo mpya baada ya kumaliza hiyo elimu yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine majira mapya kwake ama msimu mpya kwake ni ule muda ambao ameajiriwa tu, amepata kazi tu, amefungua biashara. Jinsi ambavyo majira mapya yanapoingia ni mwanzo mpya unapotembea na wewe. Wakati mwingine kuokoka ni majira mapya ama ni msimu mpya. Kwa hiyo unapookoka kuna jinsi ambavyo Mungu atataka atembee kukupelekea mwanzo mpya katika ile hali ya majira mapya ulivyookoka, ulivyoikana imani nyingine, ulivyoacha menendo yako, ulivyoacha matendo yako, Mungu atataka atembee na wewe pale. Kwa hiyo atakukupa mwanzo mpya wa kutembea na wewe. Ni sasa na mtu ambaye tayari amegonjeka, akiwa mzima, ule ni mwanzo mpya. Kwa hiyo Mungu yale ni majira mapya kwake ama ni msimu mpya kwake wa kutembea katika afya njema. Kwa hiyo Mungu atataka atembee na yeye katika huo mwanzo mpya ambao umeingia katika wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe vijana. Kwa hiyo kama vijana, tazama tumeingia mwaka mpya wa 2024. Kwa hiyo ni namna gani tuangalie jinsi ambavyo Mungu atataka atembee na sisi katika mwanzo Wa mwaka huu ambao tufanyaje, tupo au tuliopo, ili ya kwamba yale ambayo Mungu ametuandikia, ili yale ambayo Mungu ametubarikia, yale ambayo Mungu amefanya kutupa kwamba kuanzia Januari 2024 mpaka Disemba 2024 kijana huyu haya ni ya kwake. Kwa kuwa haya ni ya kwake, tunapaswa kufanyaje? Tuyaishi, tuyapokee, ili ya kwamba ikifika Disemba kuna namna ambavyo unakuwa una ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Sio ikifika Disemba unakuwa una huzuni, unajutia tena. Kuanzia Januari mpaka Disemba hauna chochote. Naongea na watu wawili mahala hapa. Kile kitabu cha Isaya, Isaya 43, Isaya 43, Mungu anaongea na sisi pale ule mstari wa 18 mpaka 19. Bwana anasema hivi, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke nini? Mambo ya kwanza. Inawezekana una mambo ya mwaka jana, ya msimu ulioisha, bado unayo. Anasema wala usiyatafakari ile aibu uliotoka nayo mwaka jana, ile fedheha ya jana, ule ugonjwa wa jana. Ni kwa nini? 19 anasema hivi, tazama, usiyakumbuke kwa sababu moja, tazama, anasema nitatenda neno jipya. Hebu sema nitatenda neno jipya. Anasema tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito hata nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema, ee Bwana, tenda neno jipya ndani yangu, tenda neno jipya ndani yangu, lichipuke sasa, lichipuke sasa. Sema, ee Bwana, nitengenezee njia jangwani, jangwani, kwenye hili jangwa ninalopitia, Mungu uliye hai, jioni ya leo nitengenezee njia, nitengenezee njia, nitengenezee njia, na hili neno jipya liumbike ndani yangu, liumbike ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ngoja nikwambie, katika majira mapya haya ya mwaka huu, kama kijana, katika msimu mpya wa mwaka huu, Mungu anahitaji aweke mwanzo mpya ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa lugha rahisi, kama ulikuwa unatembelea huzuni, Mungu anahitaji aweke neno jipya la furaha ndani yako.
Amina.
Kama ulikuwa unatembelea madeni, Mungu anahitaji aweke mwanzo mpya, aweke neno jipya. Wewe ndio ukopeshe, sio ukopekope.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini tunahitaji mwanzo mpya katika mwaka huu mpya au katika msimu huu ama katika majira mapya haya? Nitakutajia mambo manne au matano ya kwa nini tunahitaji mwanzo mpya katika kila majira mapya ama katika kila msimu mpya. Ni kwa nini tunahitaji mwanzo mpya? Ni kwa nini unahitaji mwanzo mpya unapoingia kwenye majira mapya ya ndoa, katika majira mapya ya kazi, katika majira mapya ya nyakati na muda, katika majira mapya labda ya uponyaji, katika majira mapya labda ya kuokoka kwako? Ni kwa nini unahitaji mwanzo mpya? Au ni kwa nini Mungu anatamani akupe mwanzo mpya? Namba moja, kila majira mapya, kila msimu mpya kunahitaji mwanzo mpya. Namba moja, kila majira mapya yanapoingia, kwa mfano 2024 hii inahitaji nini? Majira mapya. Inapofika asubuhi inahitaji mwanzo mpya. Inapoingia kesho yake inahitaji mwanzo mpya. Kile kitabu chako cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 3, Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza. Kila inapoingia majira mapya unahitaji Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza. Maana nini? Kila majira mapya yanapoingia, Mungu anahitaji akupe mwanzo mpya. Mhubiri 3:1. Neno Bwana Anasema na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo tulipoingia katika majira mapya ya 2024, ukawa ukijua ya kwamba kuna kusudi lake. Kuna nini? Kuna kusudi lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana unaona kuna vitu ambavyo havifanani mwaka jana na mwaka juzi na miaka mitano iliyoisha. Kila tunapoingia majira mapya kunaingia kusudi jipya, kunaingia wakati mpya. Lakini namba mbili ni kwa nini tunahitaji mwanzo mpya katika majira mapya au katika msimu mpya? Namba mbili, pale unapoenda kiwango cha juu cha maisha yako, ukawa ukijua unahitaji mwanzo mpya. Pale ambapo unapoenda kiwango cha juu cha maisha yako. Kumbuka tumetoka 2023 tumeingia 2024. Haya ni maongezeko. Tumeenda kiwango cha juu cha mwaka, tumeenda kiwango cha juu cha nyakati. Kwa hiyo tunapoenda kiwango cha juu, kumbuka umri wako umeongezeka. Kwa hiyo hapo unahitaji mwanzo mpya. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi, ukikaa katika ile hali ya mwaka jana utaonekana hujakuwa. Uchumi wako ukikaa katika hali ya mwaka jana utaonekana hujakuwa. Ndoa yako ikikaa katika hali ya mafarakano utaonekana hujakuwa. Afya yako ikiendelea kuwa katika hali ya kugonjeka utaonekana hujakuwa. Kwa hiyo unapoingia majira mapya, unapoingia msimu mpya, ukawa ukijua unahitaji mwanzo mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unapoingia, unapoongezeka, kama mlikuwa mnakaa wawili, mlikuwa mnakaa mmoja wako, mkaa wawili ili muwe wamoja, ya kwamba ulikuwa hujaoa sasa umeoa, hapo unahitaji mwanzo mpya. Kuna aina ya maisha ulikuwa nayo kama ulivyokuwa peke yako. Kwa hiyo mlivyokuwa wawili, sasa hayo maisha unatakiwa uyaishi. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa una kazi, sasa umeingia kwenye kazi, kwa hiyo kuna mwanzo mpya utauhitaji. Kumbuka ulipokuwa una kazi, ulikuwa unaweza kwenda tu kwa mtu yoyote kumsalimia, ulikuwa unaweza kwenda mahali popote, lakini kwa kuwa sasa hivi una kazi, unahitaji mwanzo mpya, kwa maana ya kwamba sasa hivi utabanwa kwenye muda. Bwana asifiwe. Ya kwamba ule muda ulikuwa ukizurura, ule muda ulikuwa ukienda kumtembelea shangazi bibi, ukimtembelea rafiki, utawajibika kuutumia. Kwa hiyo ni mwanzo mpya ambao umeingia katika msimu mpya, katika majira mapya ya kazi ama ya biashara. Bwana asifiwe. Kila kitu kinahitaji mwanzo mpya. Kwa lugha rahisi, kuna mwanzo mpya katika nidhamu, kuna mwanzo mpya katika muda, kuna mwanzo mpya katika namna ya kuongea na kuzungumza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapoingia, nakumbuka kuna mwaka fulani kulitokea wagombea wa rais wakati Nyerere hajafa. Hapo Nyerere kuna watu walikuwa wana ushawishi sana, walikuwa ni wawili, na wale watu walikuwa na kiti cha urais. Nyerere akasema kumbuka ya kwamba mnapaswa kuingia nini katika msimu mpya, katika majira mapya. Lakini akiangalia tabia zao walihitaji kuwa mwanzo mpya, akasema nyinyi bado kuna wakati mtafika, mtaingia kwenye nini, kwenye hiyo kazi, kwenye majira mapya. Lakini sasa mnahitaji kwenda mkajirekebishe, muwe na nidhamu. Kuna aina ya cheo ukiwa nacho unapaswa utembee kwenye nidhamu fulani. Kuna mwanzo mpya unapaswa fanyaje, utembee nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba tatu ni kwa nini tunapoingia kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya, tunahitaji mwanzo mpya? Ni kwa nini? Namba tatu, unapokuwa kwenye mwelekeo mpya ndani ya maisha yako unahitaji majira mapya. Unapokuwa kwenye mwelekeo mpya ndani ya maisha yako unahitaji mwanzo mpya. Ni uelekeo wa nini? Ni uelekeo wa kazi. Ni uelekeo wa nini? Ni uelekeo wa ndoa. Ni uelekeo wa nini? Ni uelekeo wa kazi. Unapofika kwenye hilo eneo unahitaji mwanzo mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba nne ni kwa nini tunahitaji mwanzo mpya katika majira mapya au katika msimu mpya huu? Namba nne ni kwamba pale unapopoteza kile ulichokuwa nacho.
Unahitaji mwanzo mpya. Kumbuka ya kwamba tumeupoteza mwaka 2023. Tuko kwenye majira mapya ya mwaka mpya. Hapa tunahitaji mwanzo mpya. Pale unapopoteza mahusiano unahitaji mwanzo mpya. Kukaa chini na kujitafakari unahitaji nini? Mwanzo mpya. Unapopoteza kazi, unapopoteza position, nafasi ya kazini, aidha umeshushwa chini, aidha umepoteza nini furaha yako.
Dirisha nyekundu.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo namba 5 ni kwa nini unahitaji majira, kwa nini unahitaji mwanzo mpya kwenye majira mapya kama kijana? Tazama, tumeingia kwenye mwaka mpya, kwenye msimu mpya. Huu ni msimu mpya, ni majira mapya. Namba 5, unapogundua kwamba wito mpya ndani ya maisha yako, pale unahitaji majira mapya, unahitaji mwanzo mpya. Kwa lugha rahisi, mfano Musa, maisha yake yalikuwa jangwani. Kwa hiyo alipokutana na Mungu akamwambia, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Akasimama akasema, sasa nitageuka niyaone maono haya makubwa. Pale alihitaji mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Alihitaji nini? Mwanzo mpya. Kwa hiyo unapopata wito mpya ndani ya maisha yako, ujue kwamba unahitaji nini? Mwanzo mpya. Kwa maana ya kwamba inawezekana kabisa tumesema kwamba hapa kuna viwanja vya kanisa viko mahala fulani. Kwa hiyo pale inapopokea kwamba utaitwa upeleke huko, pale utahitaji, huo ni wito, kumbuka, utahitaji mwanzo mpya kutembea katika hali ya kiutumishi. Pale ambapo unaposema sasa naacha kwa biashara nikasome, huo ni wito mpya. Pale utahitaji mwanzo mpya kutembea katika hiyo hali ya elimu kwa wakati huo, kwa majira haya. Unapotoka katika hali ya usingo ukaingia katika hali ya ndoa, huo ni wito mpya ambao unakwenda unaingia nao, utahitaji mwanzo mpya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kumbuka ya kwamba hapa sasa hivi tunahitaji nini? Mwanzo mpya katika majira mapya haya ambayo tunafanyaje? Tunatembea nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba 6 ni kwa nini tunahitaji kuwa na mwanzo mpya? Ni pale unapojiona umekosea, unapogundua umekosea, unapofika kwenye hayo majira kuona kwamba aidha umemkosea Mungu, unahitaji mwanzo mpya ya kurudi kwenye toba na kuungama na kwenda. Unapojiona umekosea katika kutafuta maisha, katika kutafuta jambo lolote, inawezekana ulikuwa una kazi ukaipoteza. Hapo ujue unahitaji mwanzo mpya ili ufanyaje upate kuvuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni maeneo gani ambayo Mungu anakupa mwanzo mpya katika majira mapya? Katika msimu mpya ambao tunautembelea 2024, watakaofahamu ni maeneo gani ambayo Mungu atakupa mwanzo mpya ambayo atembee nayo. Namba moja ni kwenye eneo la wito wako. Pale Mungu ataanza na wewe kwenye mwanzo mpya. Watakiwa ufahamu wito wako ni nini ambao umeitiwa nao. Je, ni ualimu? Je, ni unesi? Je, ni udaktari? Je, ni kuhubiri? Je, ni kusaidia yatima? Kwenye huu wito mpya ambao Mungu anazungumza nao, hapo Mungu atataka nawe atembee kwenye mwanzo mpya. Mfano mzuri ni Paulo. Wakati ule alikuwa akiwatenda mabaya watu wa Mungu ama kanisa la Mungu, lakini ikafika mahali Mungu akataka ampe mwanzo mpya katika wito mpya Chini akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Huu ni wito mpya ambapo Sauli anaitiwa. Kumbuka ya kwamba alikuwa amebobea katika kuua. Kwa hiyo ikafika mahali sasa Sauli, Mungu anamtaka juu ya wito mpya. Kwa kuwa alimhitaji kwenye wito mpya, Mungu akaanza naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna aina ya kazi unayoifanya kumbe sio wito wako. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwenye ibada ya leo tunapoomba hapa ukapata wito mpya.
Amina.
Na ukaendana na huo wito mpya. Na ndio ikawa ndio njia yako ya kufunguka mazima. Kwa sababu tumeingia kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya. Kwa hiyo utapata wito mpya ambao Mungu atataka anene na wewe. Mungu alikuwa akimwangalia Sauli, sio kazi yake alikuwa akiifanya, sio wito aliomuitia. Na ukitaka kujua sio wito aliomuitia, angalia, alikuwa ni mahiri katika kuua, alikuwa ni mahiri katika kuwafunga watu. Angalia, alipoingia kwenye wito mpya akawa ni mahiri katika kuandika vitabu. Ukiangalia leo ni mtume pekee ambaye tunasoma vitabu vingi vya kwake kushinda hata kina Petro na kina Yohana ambaye walikaa na Yesu sahani moja. Hebu Mungu akupe hiyo neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Sema, Mungu Baba, nipe ule wito ambao umeniitia ndani yangu kuanzia tarehe ya leo, kwenye ibada ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Angalia mtu mwingine ambaye alikuwa ana wito, anafanya mambo ambayo sio ya kwake. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili pale anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwao Nigeri. Kulikuwa kuna nini? Manabii na nani? Na walimu. Lakini angalia, walikuwa wengi. Hapo ndani yake kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi ambayo sio za kwao. Anasema nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, Sauli. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa walikuwa wanafanya kazi ambayo nini, sio za kwao. Walikuwa wanahubiri, walikuwa wanafundisha, lakini wakiwa katika hali ya kufunga. Kumbuka kesho tunaanza ibada ya kufunga, si mnakumbuka? Tunaanza ibada ya nini? Biblia inasemaje? Walipokuwa katika ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni hawa wanafanya wito sio wa kwao, wanafanya kazi ambayo nini sio ya kwao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo ambavyo kwenye ibada ya leo na hata kesho tutakwenda kwenye ibada ya kufunga, kuna namna ambavyo katika majira mapya haya, katika msimu mpya huu wa 2024, ule wito ambao Mungu alikuitia utaanza kutembea nao katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kuuona katika jina la Yesu Kristo. Unashangaa miaka yote hiyo unapita katika wakati mgumu, kumbe wewe unafanya kazi ya nani? Ya Paulo. Unafanya kazi sio ya Paulo, unafanya kazi ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Paulo na Sauli ni mtu huyu mmoja. Yaani maisha yako yote unafanya kazi ya nani? Ya Sauli. Mpaka Mungu akutokee sasa, nuru ikuangazia kutoka mbinguni. Biblia inasemaje? Na nuru ya Kristo ikamwangazia kutoka mbinguni.
Pia nikwambie, unapoanza kutembea kwenye wito mpya, ndivyo ambavyo sasa yale maisha ya raha na starehe ndio utayaona. Yale maisha ya amani na afya njema ndio utayaona. Yale maisha ya ukuu nifanyaje, utaanza kufanyaje kuyaona. Mungu akupe hiyo neema ya kutembea na maisha ya Paulo katika jina la Yesu Kristo, na kuondolee maisha ya Sauli katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba mbili, maeneo ambayo Mungu anakupa mwanzo mpya katika majira mapya au katika msimu mpya huu wa 2024. Kumbuka hii ni Januari, bado mapema sana. Ni pale ambapo ni aina ya watu ambao unaambatana nao ndio Mungu ambao atakupa mwanzo mpya. Aina ya nini? Aina ya watu ambao unaambatana nao, Mungu anakwenda kukupa mwanzo mpya. Ngoja nikwambie, kuna aina ya watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Utashangaa watu Mungu anawaondoa. Kwa mfano, Mungu alipotaka kumpa mwanzo mpya Ibrahim, alihakikisha kwamba anamuondoa Lutu. Alipomtenga na Lutu, sasa ndio Mungu afanyaje? Akampa mwanzo mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine unawang'ang'ania, unaona kama ni marafiki, unaona kama ni ndugu wa kweli, unaona kama ni jamaa wanaokufaa, lakini kumbe ndani yake hao hao ndio watu ambao wanakupiga kabali katika ulimwengu wa kiroho. Hebu nyosha mkono wako kulia juu, sema: Ee Mungu Baba, kila Lutu wa maisha yangu katika majira mapya, katika msimu mpya wa mwaka huu, huyo Lutu umuondoshe ndani ya maisha yangu, umuondoshe ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema ameni kubwa. Hebu sema ameni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake ni nini? Kila mtu ambaye anakuchelewesha, kila mtu ambaye anakupotezea muda, kila mtu ambaye asubuhi anakuchekea lakini usiku amekunyonga, huyo mtu anakwenda kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Anakwenda kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Na ninapoongelea Lutu tu hapa, simuongei kama mwanadamu. Naongelea vitu gani? Hivyo wote vinakwenda kuachia katika majira mapya, katika msimu mpya, vinakwenda kukuachia katika jina la Yesu. Ni eneo gani lingine la tatu ambalo Mungu anakwenda kukutana na wewe katika majira mapya au katika msimu mpya ili akuwekee mwanzo mpya? Ni eneo. Namsema eneo. Eneo kama eneo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mwingine akikaa ile eneo abarikiwe mpaka ahame aende eneo lingine. Kuna mtu mwingine nyumba uliokaa huwezi kubarikiwa mpaka uhame uende nyumba nyingine. Kuna mtu mwingine eneo aina ya biashara yako ulipoikita haiwezi kubarikiwa mpaka uhamishe upeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupa mwanzo mpya anahakikisha ya kwamba kama eneo sio sahihi, atazungumza na wewe juu ya ile eneo ili uende sehemu nyingine akupe mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio unakutana na Ibrahim kile kitabu cha Mwanzo 12. Unakutana na Ibrahim. Mungu anataka ampe mwanzo mpya katika majira mapya. Mungu anataka ampe mwanzo mpya katika msimu mpya. Anazungumza naye katika kitabu cha Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza anasemaje? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukashangaa utapoona ibada ya leo ukasukumwa kutoka kwenye nyumba unayokaa, ukasukumwa kutoka kwenye biashara unayokaa, ukasukumwa kutoka kwenye yale mawazo uliyokuwa nayo, ukasukumwa utoke katika hicho katika hilo eneo, ukasukumwa utoke kwa huyo mtu ambaye umegandana naye sana, yaani utoke hapo. Alafu unashangaa Mungu anakupa mwanzo mpya. Unashangaa hata ukiuza nyanya, ukienda kununua nyanya za 10,000 kuuza, unashangaa 50,000. Ukianza kununua matembele ya shilingi 5,000 ukiuza unashangaa 35,000, mpaka unashangaa. Ni kwa sababu gani? Mungu ametaka akupe mwanzo mpya kwa njia ya eneo jipya. Mungu alishindwa kumbariki Ibrahim pale alipokuwapo. Kumbuka baba yake mzee Tera alikuwepo pale, alikamatwa na miungu, amezuiliwa pale. Kwa hiyo Mungu akimwangalia Ibrahim, nataka nimpe mwanzo mpya katika ile eneo, siwezi kumbariki, siwezi kumpa utajiri wangu, hata nitumikia Amwambie toka kwenye ile eneo. Na usiku wa leo Mungu azungumze na wewe katika eneo uliokuwepo. Azungumze nawe katika eneo uliokuwepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini namba 4 ni eneo gani ambalo Mungu anataka kukupa mwanzo mpya? Namba 4 ni pale ambapo kila unachokifanya Mungu akitaka akubadilishie, atahitaji akupe mwanzo mpya. Kila unachokifanya Mungu akihitaji akubadilishie, atakupa mwanzo mpya. Kivipi? Namba 1, kumbuka Yakobo alipokuwa kwa Labani. Kwa hiyo alipotaka kumbadilishia maisha ya kutumikishwa, maisha ya kukandamizwa, maisha ya kunyang'anywa kila alifanya kwa kazi ya mikono yake, Mungu alimpa mwanzo mpya. Akamwambia, sikiliza, chukua mti kaweke mahali ambapo mifugo yako ikija ikinyonya maji, na ile miti kisha unaiwekea alama ya makaraka. Kila mfugo akinyonya maji hivi, akiangalia tu ile mti, atabeba mimba, na kila mimba atakayochukua atazaa mifugo ambayo ina makaraka. Sasa hao ambao ni makaraka ndio watakuwa wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu akitaka kukupa mwanzo mpya, na mwaka huu kae kwa katika jina la Yesu Kristo, atakubadilishia, atakupa cha kufanya. Na ndivyo atakavyokuwa, atakupa cha kufanya katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu anapotaka kukupa mwanzo mpya, namba 5 ni pale ambapo anapotaka kukupa. Kikawaida Mungu akitaka kukupa mwanzo mpya, atakupa maono mapya. Atakupa nini? Maono mapya. Na ndipo unavyoona Ibrahim alivyoamua toka, alivyotoka tu, Mungu akamwambia, sikiliza, inua macho yako alafu angalia. Na kwenye ibada ya leo Mungu akupe maono mapya katika jina la Yesu Kristo. Kila unapoinua macho yako uone mbele yako, uone kesho yako, uone hatima yako, uone maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Ibrahim alivyotii tu, asema Ibrahim akapanda ile 13, Mwanzo 13, akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, Lutu pamoja naye mpaka kusini. Ukiendelea mbele kidogo, Biblia inasema akamwambia, inua macho yako, umbali unaouona ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Na ndivyo ambavyo Mungu akupe mwanzo mpya katika maono mapya katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa tunaingia kwenye vikwazo. Ni vikwazo gani katika majira mapya au msimu mpya ili Mungu akupe mwanzo mpya? Ni vikwazo gani ambavyo vipo? Ni vikwazo gani ambavyo vimekaa katika mwanzo mpya? Jana bariki. Majira mapya ni kukosa nini? Kuwa au kutokuwa na uhakika, au kutokuwa na nini? Na uhakika. Kitabu kile cha vikwazo ambavyo vinakupelekea ushindwe kuingia kwenye majira mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, unapoingia kwenye majira mapya ya ndoa, majira mapya ya elimu, majira mapya ya kazi, majira mapya kama hayo tuliyokuwa nayo ya mwaka, kuna aina ya vikwazo ambavyo vitainuka ili vikuzuie katika usitembee katika majira mapya vile ambavyo Mungu amekuandikia. Namba moja ni kutokuwa na uhakika ama kukosa uhakika. Ni kutokuwa na uhakika ama kukosa uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaingia kwenye ndoa bado anakuwa na shaka, hii ndoa nitaiweza kweli? Kwa sababu ana habari nyingi juu ya ndoa ambazo wafanyaje watu ambao wanapigika. Kuna mtu mwingine anaingia kwenye elimu anakuwa ana uhakika, je, nitatoboza kweli kwenye hii elimu? Nitapata kazi kweli? Kuna mtu mwingine anaokoka alafu ana uhakika kwamba nilivyookoka hivi katika majira mapya ya wokovu wangu, je, nitavuka kweli? Nitashinda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii namba moja ni kutokuwa na uhakika unapoingia kwenye majira mapya. Kwa mfano tu sasa hivi hapa Unakuta mpaka mtu tunapoingia kwenye maombi ya namna hiyo, hayo ni majira mapya, hana uhakika kwa yale ambayo tunayoyaomba. Naongea na watu wawili mahali hapa. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza ni kutokuwa na uhakika. Twende nami kile kitabu cha Wafalme wa Pili 7 ule mstari wa 3 na wa 4. Angalia juu ya wale wakoma, anasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa? Yaani wakawa wana wasiwasi. Biblia inasema tunakaa hapa hata tufe. Tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami likatuhifadhi, tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hawa watu walikuwa katika majira ya njaa, lakini katika majira ya njaa ule mji ulikuwa una njaa, lakini eneo ambalo lina chakula ni eneo ambalo maadui zao wapo. Kwa hiyo walihitaji msimu mpya, walihitaji majira mapya ili Mungu afanye mwanzo mpya kwenye maisha yao. Lakini wakahofia, tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule wale ni maadui zetu wafanyaje? Watatuua. Angalia kitu ambacho walichokifanya. Biblia inasema ule mstari wa 5 anasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Waliamua kujilipua, wakasema kuliko tufe na njaa, bora twende huko huko tukafie huko huko, bora tufunge, bora tumwombe Mungu ili tuone ya kwamba kama kweli tutatoboza tupate kutoboza. Je, Bwana barikiwe. Kwa hiyo anasema ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo Mungu akatenda mwanzo mpya kwao. Anasema kwa maana Bwana alikuwa amewasikiza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, Bwana mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wakoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha. Hebu sema Mungu Baba, mwaka huu wote nile na kunywa, nichukue fedha, nichukue heshima, nichukue mavazi. Mwaka huu wote kila Waashami wanaomiliki chochote kilicho cha kwangu wakimbie, na Bwana ashikize kishindo juu yao. Januari, Februari, Machi, April, May, June, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na hata Disemba. Waashami wakimbie, Waashami wakimbie, Waashami wakimbie, magonjwa yakimbie, talaka ikimbie, aibu ikimbie, fedheha ikimbie, hasara ikimbie, kuhuzunika kukimbie, mauti ikimbie, kugonjeka kikimbie. Mwaka mzima katika mwanzo mpya, katika majira mapya. Ee Mungu, nipe mwanzo mpya. Waashami wote wakimbie, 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 wakimbie kwa jina la Yesu.
Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema basi wale wenye ukoma wanne walipofika mwisho wa kituo, wakaona hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Hebu neema hii itembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Neema hii itembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Yaani mahitaji yako katika majira mapya haya, katika msimu mpya huu wa mwaka 2024, yote ukayapata katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Hebu kuja nikwambie, Mungu akupe neema mwaka huu uingie hema la kwanza Uingie wapi? Kwenye hema ngapi? Ya pili. Nao ukachukua kwa kiwango kile kile katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sikiliza, asemaje? Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si vema. Leo ni siku ya habari njema. Hebu leo hiyo siku ya habari njema juu yako. Leo hiyo siku ya habari njema juu yako. Leo hiyo ni tarehe ya habari njema juu yako. Ibada ya leo hiyo ni siku ya habari njema juu yako. Katika jina la Yesu. Biblia inasema ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutapambazuka, madhara yatupata. Basi twende tukawaambie na watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakaita mabawabu ya mji, wakawaambia, tulipofika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, kwa sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku ule ule akawaambia watumishi. Yeye nikwambie, mwaka huu wote, kila anayehusika na maisha yako hata kuja kukuomba kwako hela, kwa kuwa jinsi ambavyo utakuwa na hela na wao watakuwa na hela. Hakuna anasema amen. Ngoja nikwambie, unataka kunielewa. Iko hivi, ulishapata tu mshahara hivi pa, afu ndugu yako akakupigia simu na umo. Nilikushangaa ambapo haukusema amen.
Hawakuelewa.
Namaanisha nini? Unapobarikiwa kifedha, ndugu zako wakibarikiwa kifedha hawatakuomba hela. Kama hawatakuomba hela, fedha yako itakuwa salama, itafanya maendeleo. Ushaelewa? Sikueleweka. Ngoja nikwambie, wakoma walichukua wakala wakamaliza, alafu wakaenda wakawaambia watu wa nchini kwake kwamba kule kuna fedha, kule kuna dhahabu, kule kuna mavazi, kule kuna farasi. Farasi maana ni magari, kule kuna magari. Maana nini? Jinsi ambavyo sisi tumebarikiwa na ninyi mkibarikiwa, kwa maana ya kwamba fedha zetu hazitapungua kumpeleka mama hospitali, kumpeleka mtoto hospitali, kumpeleka rafiki yako hospitali, kwa maana ya kwamba naye atakuwa na hela. Kwa hiyo fedha yako itafanya maendeleo kwenye maisha yako, na hili neno likafanye kazi juu yako katika jina la Yesu. Litende na leo katika jina la Yesu. Hicho ni kikwazo cha kwanza ya kwamba kutokuwa na uhakika, au kwamba walikuwa na uhakika, lakini walipochukua hatua wakafanikiwa. Na wewe kama kijana, hebu mwaka huu chukua hatua na ufanikiwe. Chukua hatua na ufanyaje na ufanikiwe katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba mbili, kikwazo namba mbili katika majira mapya, msimu mpya, kwa ajili ya mwanzo mpya, kikwazo namba mbili ni kuridhika. Kuridhika, kujiona kwamba umefika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye hiyo kazi kuja kwa mfanyaje umefika. Unajua, ngoja nikwambie, ima yule pale kuna ushuhuda huwa anatoaga. Nya amjamuelewa. Anakwambia Yesu, nimeongezewa na meneja huu, nikaongezewa sura kazi hii. Kule anaonyesha ni mtu ambaye huwa haridhiki na kitu alichokuwa nacho. Anafanya kwa bidii. Kama mtu ambaye anaweza akawa na sehemu tatu kwa wakati mmoja, alafu akajipangia muda wa kwenda kusimamia kule, wa kusimamia kule, wa kusimamia kule. Huyo ni mtu ambaye hakuridhika na ile nafasi ya kwanza aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona mtu anaridhika na kitu ambacho alichokuwa, mimi juzi pale nilimwambia hakuna mtu ambaye anakuwa busy kama mimi. Mimi namba moja nimeajiriwa, lakini namba mbili pia nimejiajiri mwenyewe. Na kazi zangu za ajiri mwenyewe ni ngumu, ni nyingi kuliko nilivyoajiriwa. Na maana kutoka ofisini mara nyingi sana ni saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 6. Kuna wakati kuna siku nikakaa ofisini mpaka saa 9 za usiku. Afu nikaenda nyumbani nikalala saa moja tu, saa 11. Kesho yake saa 12 niko ofisini. Bwana asifiwe. Kuna wakati huwa mnionagi hapa hata mwezi, nakuwa nataabika, nateseka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tusiriziki. Kama ningerizika kuna ile ajira moja, nisingepambana na hivi vitu vingine. Yaani nahakikisha kwamba ile saa. Bwana asifiwe.
Kitabu cha Mhubiri 5:12, Mhubiri 5:12, na Bwana anasema usingizi wake kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo na kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi. Unaelewa maana neno? Unaelewa maana neno? Anaongelea watu wawili tofauti, kwamba yeye kibarua akishakula kidogo hamna shida, niishi kula kidogo. Akila kingi hamna shida, leo nimekula kidogo. Yaani maana yake nini? Hawazi kuwekeza, kujiongeza. Karizika na kile ambacho nini anachokipata. Lakini yeye anasemaje? Usingizi wake anasemaje? Lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi. Yaani tajiri hata kama ashibe bado haachi kulala. Anawaza juu ya biashara yake, anawaza juu ya kazi yake, juu ya kutanuka, juu ya kuongezeka, juu ya kuimarika. Ndivyo tajiri anavyowaza. Ngoja nikwambie, matajiri wa mabasi hawalali mpaka kisha mabasi yote yamefika salama. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa siku moja nilimsikia Mo clip zake mpaka ziko. Huyu tajiri huyu wa Azam, wa nani wa Mo mafuta sio ya nani, Mo Dewji.
Simba. Boss.
Yeye anasema ikishafika saa 9 alfajiri yuko macho. Na anasema akishaingia kufanya ibada, anafanya ibada kwa Mungu wake, ikishafika saa 11:30 yuko ofisini. Mtajiri huyo, tajiri huyo alala saa 5, saa 6, lakini saa 9 yuko macho. Kwa hiyo moja ya kikwazo kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya, ili upate mwanzo mpya, acha kuridhika. Acha kuridhika kwenye eneo la ibada. Ongeza bidii ya kuomba sana, ongeza bidii ya kufunga sana, ongeza bidii ya kufanya kazi, ongeza bidii ya kutanuka, ongeza bidii ya kutafuta watu sahihi kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kikwazo namba 3 kwenye mwanzo mpya katika majira mapya tunayoingia mwaka huu ambao nataka utazame na ufahamu ni kujilinganisha na wengine. Acha kujilinganisha na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 27. Biblia inasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Unajua anamaanisha nini? Yaani yupi kwenu akijisumbua anaweza hata kujiongeza mkono mmoja? Kwa lugha rahisi, nikikaa na wewe nataka nijisumbue niwe na mkono mnene kama wewe, niwe na mkono mrefu kama wewe. Kujilinganisha na watu wengine, kujilinganisha na watu uliosoma nao, kujilinganisha na watu unaofanya nao kazi au wafanyabiashara wengine, unajilinganisha nao kiasi ambacho unashindwa kujiongeza mpaka kufanyaje, kukua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kikwazo kingine namba 3 katika mwanzo mpya ni kuogopa kutokueleweka na jamii ama na watu wanaokuzunguka. Watu watanionaje katika mwanzo mpya? Yaani nafanya biashara hii, nibadilishe biashara hii, watu watanionaje? Yaani nikisema nimeokoka, watu watanionaje? Tukisema tukiingia kwenye mwanzo mpya wa kuvuna nafsi, watu watatuonaje huko barabarani? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ilimponza kuangalia watu watamuonaje. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24 ni habari za Sauli. Kuna maelekezo ambayo alipewa, aliambiwa kwamba kisha unaua Waamaleki wote, unawaharibu Waamaleki, usiache hata mmoja, Amaleki mwanaume, Amaleki mwanamke. Akawaua wote, akamwacha tu mfalme wa Amaleki Agagi. Alipomwacha, amri ikatoka kwa Bwana. Ndio hii hapa anasemaje? Ndipo Sauli akamwambia Samueli, kwa sababu Samueli akamuuliza Sauli, ni kwa nini umemwacha mfalme? Ndio hapa anamjibu, anamwambia, ndipo Sauli akamwambia mfalme, nimefanya dhambi kubwa, maana nimeihalifu amri ya Bwana